Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana siku ya leo tumeamua kuikumbuka tarehe 18 pamoja na tarehe 19 ya mwezi March mwaka 2026, zikiwa ni tarehe ambazo pengine kwenye miaka hivi karibuni ni za kukumbukwa hasa kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nikukumbushe tu tarehe 18 mwezi wa tatu ilikuwa ni siku ambayo klabu ya Young Africans ilicheza mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya TRA United, ambapo klabu hiyo ilimaliza mchezo huo kwa suluhu ya kuto kufungana, yani mechi hiyo ilitamatika kwa sare. Sasa kesho yake Simba Sports Club naye alikuwa anaingia dimbani, bila kusahau Azam naye alikuwa anaingia dimbani, lakini cha kushangaza naye klabu ya Simba ilipata sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Pamba huko Mwanza, lakini Azam Football Club wakiwa huko Kigoma dhidi ya Mashujaa nao walitamatisha mchezo wao kwa sare ya kuto kufungana, zikiwa timu zote tatu ambazo zimecheza tarehe 18 pamoja na 19, nikiwa nazungumzia zile timu tatu ambazo mara nyingi zimekuwa zikigombea ubingwa zilitoa sare kwa pamoja. Sasa Edo Kumwembe naye aliweza kuchagiza kuhusiana na kile ambacho kilitokea, kwa sababu baada ya matokeo yale kila club kupitia mashabiki wao kulikuwa kumeanza kusikika minong'ono ya malalamiko kuhusiana na viwango vya club zao, lakini pia mwenendo wa timu kwa ujumla. Sasa Edo Kumwembe yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: ukishazoea mpira wa wazungu unaishia kushangaa mpira wetu, na ukishalinganisha mambo unaonekana mjuaji. Huku kwetu sare za wasaka ubingwa Simba na Yanga dhidi ya hawa akina Pamba na TRA inaonekana kama kesi ya mauaji. Labda kwa sababu siku hizi internet imetuletea akina Instagram na ushabiki uliopitiliza. Zamani Simba na Yanga walikuwa wanapitia magumu na haya ni madogo, lakini siku hizi inaonekana kama vile ni kosa la mauaji. Huu ndio mpira ambao wazungu wameuzoea. Hebu swipe uangalie wanaowania ubingwa wa EPL huwa wanapata haya matokeo na ni kawaida, it's football. Huku anaweza kufukuzwa kocha ama mashabiki kuandamana kisa sare. Sare ka hayo akiwa ni maneno ya Edo Kumwembe. Lakini pale ambapo alituambia tu swipe kwenye picha kuna matokeo ya Simba dhidi ya Pamba ikiwa imetamatika kwa 1-1, lakini kwa upande wa Yanga sare ya 0-0 dhidi ya TRA United. Lakini kwa upande wa timu hizo za EPL ambazo amezungumzia ilikuwa ni West Ham dhidi ya Manchester City, ambapo mchezo huo pia ulitamatika kwa sare ya bao 1-1, bila kusahau ule mchezo wa Wolverhampton dhidi ya Arsenal ambao ulitamatika kwa sare ya mabao 2-2, akiwa anajaribu kutumia mechi hizo kama reference kuhusiana na sare ya hivi vilabu viwili haswa vya Kariakoo, nikiwa nazungumzia Simba na Yanga. Sasa wewe pia unaweza ukaacha maoni yako hapo kuhusiana na sakata hili ambalo Edo Kumwembe amechagiza kuhusiana na timu hizi kuweza kupata sare. Ni kweli viwango vyao vimeshuka, ama hizi timu ambazo wanashindana nazo zimepandisha ubora, ama nini ambacho kinafanya timu hizi zitoke sare? Ama na wewe upo upande wa Edo ambao unazungumza kwamba ni football ndio ipo hivyo. Sasa wakati unatuachia komenti yako hapo, usisahau kwamba PMBet ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa kufanya bashiri zako za michezo yoyote ambayo inaendelea. Kuna international friendly zinachezwa nyingi nyingi. Kisha unabashiri kupitia website ya pmbet.co.tz ili uweze kushinda pesa, lakini pia uingie kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.